Aha. Mambo kwa ushahidi.
Kwa ushahidi.
Ogopa sana. Unajua tunaambiwa unataka kufanya kitu, pia kumbuka kwamba vitu vinaishi, na hakuna kitu ambacho kinaishi kama vitu vya mitandaoni.
Mm. Mtandaoni vitu vinakaa sana sana sana, yani changanya.
Siku hizi watu wana, unajua siku hizi kuna simu mpaka zina screen recorder. Yaani unaweza kuwa unaongea na mtu video call, wewe huelewi, kumbe mtu anarekodi.
Mm.
Anafanya vishwa screen recorder.
Anakurekodi au mna chat na nini, vyote hivyo anakuwa.
Yeah. Kwa hiyo watu siku hizi wanatunza voice note kama ushahidi. Mimi mwenyewe ni mtu ambaye kama nataka kuongea kitu sensitive naepuka sana kuchat ama kutuma voice.
Mm.
Naepuka sana.
Kwa hiyo unakuwa unafanyaje sasa?
Na mbona niko lazima naye na mtu nizungumze naye.
Na bora mkutane. Na unaweza mkakutana pia kurekodi vile vile.
Bora mkutane.
Yani hakuna njia ilikuwa salama sasa hivi. Kama mkutane mkiwa nani?
Mkiwa? Mkiwa?
Faraga.
Huko nako pia wanarekodi siku hizi eti.
Sasa sijui inakuwaje hapa yani. Kila sehemu kuna usalama. Unajua teknolojia inazidi kukua, kwa hiyo usalama wa vitu vya siri siri vyote vinakuwa unapungua.
Yeah. Ni kuwa tu makini kwamba ukaribu wako uko na kina nani.
Mm.
Yaani kuwa makini sana na usimwamini kila mtu.
Yeah, unajimaliza huko unaongea, mtu baadaye anachukua ushahidi, anampelekea mtu wako wa karibu kabisa, bwana huu hapa.
Oho.
Nafikiri kuna nini tena hapa?
Aibu.
Vitu vimeishia hapo hapo.
Kaanza kuvaa maski wewe kuficha aibu.
Ngingi nganga watu tena wanakimbizana.
Hivi aibu inafichwa na maski? Una nikabu. Aibu inajaa, unaanza kutembea na maski, unaficha maski.
Unavaa maski, unaziba.
Au miwani kama yako hiyo, ile ya wazee wa system.
Mm. Kwa makini. To a system. Sasa
Maana sisi hata kwenye maisha kuna watu wa system, wafikiri wapo.
mm? Wapo ambao wanafuatilia nini unachokifanya, anaenda kuambia watu wako wa karibu na nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo iko, kwani tuko na story ya nani leo kwenye Gossip Table, Sami?
Bwana, bila shaka watu wote tunamfahamu Esha Buheti. Huyu hapa, mama misosi huyu, mama ntilie sijui, mama ntilie wa kisasa, lakini pia ni mwigizaji huyu.
Mama wa misosi. Mm. Malisha. Mwigizaji anaigiza kitambo sana.
Hivyo dada wa Alikiba pia. Kuna kipindi kwa sielagi ndugu wao wa hiari.
Dada Hiari. Dada Hiari wa Alikiba.
Ameolewa huyu na mchezaji wa mpira, Mume wake mashallah.
Mm. Ah?
Mungu kaumba pale.
Ah? Huwa unamkubali?
Sana namkubali sana. Namkubali muonekano wake, uchezaji wake wa mpira, tattoo zile.
Tattoo zile nini? Ah.
Yaani in short, Esha Buheti kapata mwanaume mzuri. Hapo pia ni mwanaume ambaye anaonekana tu ametulia.
Mm.
Tungekuwa tushasikia.
Ah.
Unajua Esha Buheti anamzidi jina yule kaka, lakini mwanaume ni mwanaume ambaye ametulia. Tungemsikia anapaparika, anarukaruka, lakini yakishapikiwa zake mahanjumati yale ya Kiarabu, akatulia.
Anatulia tu.
Mwanamke sasa ndo anaanza kuhangaika.
Nakula wali, harage, supu ya pweza, samaki nini, madikodiko.
We, Aisha anampikia vizuri. Unajua, yani ameshajua mume wake ni mchezaji.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo kuna vile vyakula vya afya ambavyo anamwandalia mume wake. Aisha anampikia mume wake jamani.
Mm.
Nilionaga kipindi kile pia, kwa kipindi kile Isha Mashauzi na yeye.
Mm.
Pikia yuko na yule mume wake yule.
Alafu kwa nini wapishi, yaani kuna siri gani kati ya dada wanaopika pika kwenye migahawa hawa, mastaa kwenye migahawa na kutembea na vijana ambao
Kipindi kile hata shishi na yeye.
yani kuna nini hasa?
Ndio ujue sasa vijana wanapenda kulishwa vizuri.
Mm. Yaani sisemi kama ni vijana wadogo, yani nakuta wamezidiwa yani mimi, yani
Vijana wana si ndio? Ndio wanapenda kulishwa vizuri.
nakutana unatembea na mdada ndo wale niitie dada yako zamani, kumbe mtu wako.
Kumbe mtu wako.
Ah.
Bwana, hapa tupo na story ya watu watatu. Hapa tuko na Esha Buheti, tuko na Uncle Deo, lakini pia tuko na Shu Saluni.
Mhm. Mhm. Mm.
Tukizungumzia watu madesigner, makeup artist wazuri, especially kwa watu maarufu, huwezi kuacha kumtaja Shu Saluni.
Yeah.
Ni mtu ambaye anajulikana sana.
Yeah, sure.
Lakini pia ni mwanamke ana uzuri wake fulani hivi.
Mm.
Mashallah, katulia.
Mwanamke na ngai, au sio?
Sio ni mwanamke fulani mwenye moyo wa upendo, kwa sababu naambiwa Shu mbali na kwamba kimahusiano tu na huyu Uncle Deo, lakini pia aliweza kumuonesha upendo kumfungulia biashara.
Mhm. Ah. Kwa hiyo Uncle Deo alipewa shavu la biashara.
Kabisa.
Mm.
Sasa Issue ambayo inaendelea hivi sasa, kuna chat ambazo zimevuja zikimuonesha Esha Buheti ambaye ni mke wa mchezaji maarufu wa mpira hapa nchini na pamoja na huyu Uncle Deo ambaye ni mume wa makeup artist mkubwa na maarufu hapa nchini Shu Saloon.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Chatting za hatari za moto zikionyesha watu hawa hivi.
Mm.
Mimi nikiziangalia chatting ni kama watu ambao wako kwenye process za yani kila mtu sio nisemeje, kwa sababu kwa chatting zinaonyesha hapa Deo, Uncle Deo akimtumia Esha Buheti hivi, wewe ushangai huwa nawasha gari na kufanyia delivery, anamuuliza.
Mhm.
Kuna chati pia za Esha Buheti ambazo kamsevu Deo mume wa Shu, anamjibu anaambia hivi, Deo uogopi? Kwanza mimi ni mke wa mtu, bidi nilale kwanza. Maka hata mume wangu anashangaa kwa nini chati usiku, kitu ambacho sio cha kawaida. Mara unasema mimi na wewe tunajitambua, then watu wazima, kila mtu atamlinda mwenzake. Mume wa Shu huyo anamwambia Esha Buheti, just imagine.
Mhm.
Sawa.
Mm.
Mara ndo hivyo siwezi kitu, ni vitu, vitu ni konki.
Siwezi, hawezi kufanyaje?
Sasa hizi zinapita, hapa zinapita. Hapa zinapita.
Mm.
Yeah, zinapita. Ngoja mimi nataka niyote hii moja. Siwezi, alafu nikikuonaga, nikikuonaga unafanya nini?
Mhm. Anaishiwa mate.
Sio anaishiwa power. Hali ya mwili wangu inabadilika na kuwa mwingine kabisa.
Mm. Yaani nafsi inabadilika.
Na mkeo navyowapenda nyie watu mpaka sijui nini.
Mm?
Nani sasa anamjibu Esha Buheti?
Yani anavyompambania. Yaani yeye Esha Buheti anampambania Deo na Shu waendelee kuwa katika mahusiano.
Shu. Unasema kuna mtu kasifiwa maana na baby face. Ni vitu ni vizito kwenye hizi chatting ndugu yangu.
Nani tena msimuza bifesi? Mbona watu wazima hawa? Mbona sura za makunyanzi? Nani huyo?
Esha kasifiwa na baby face afu ana kifua kizuri.
Ah! Eh! Mwenye kifua kizuri nani?
Esha Buheti.
Nye.
Hicho kifua chako ndo huwa kinanivuruga sana.
Mhm.
Alafu lipsi zako ndio hot.
Mm.
Alafu una baby face. Unajua hizi chatting ni za moto sana.
Ila sisi bwana wanaume tukitaka.
Una anambia shem tulia bwana, shem tulia, tutazipitisha hizi chatting zitaonekana.
Ah, kwanza kishaanza kuitwa mtu shemu tu basi.
Shem tulia bana.
Yaani shem ni procedure ya pili baada ya shemeji. Shemeji, shem, ish.
Ila Deo uogopi, wallahi mimi natetemeka.
Mm-mm.
Deo naye usijali mrembo, mimi naogopa wallahi. Ebu tubadilishe topic kwanza.
Mm. Tubadilishe?
Mtazamaji, hizo ni nachambua tu chache, lakini kuna chati SMS kwenye chati hizi ni za moto sana, zingine nashindwa tu kuzisema hapa, lakini nafanya kuchambua ili tuweze kukuthibitishia kwamba hizi chati zimevuja kati ya huyo Uncle Deo ambaye ni mume wa Shu pamoja na Esha Buheti ambaye ni mke wa mtu pia.
No. Wale wameoana wale.
Kwanza kama kitu pia ukihitaji, sawa, kwa sababu hizi unachatije na mume wa mtu ambaye unamfahamu saa 5 dakika 2, saa 5, kwa hiyo walikuwa na chati usiku.
Eh. Mm.
Lakini pia kuna SMS zinaonekana pia za kuanzia mchana, yani kuna SMS zinaonekana za saa 9 mchana hapa, kuna za saa 4 usiku na za saa 5. Kwa hivyo inaonekana walianza kuchati kuanzia mchana na usiku maongezi yakaendelea. Na kuelewa, lakini pia kaa ukijua ukiwa na mimi utakuwa sehemu salama. Huyu ni Uncle Deo anamwambia Esha Buheti.
Tatizo haragwe la nazi. Ah. Shida haragwe la nazi. Eh, mbaazi za kupaza, samaki wa kuoka, samaki wa kutia kwenye foili akatiwa kwenye sufuria tena. Yaani shida ni kwenye msosi ubwabwa.
Lakini inavyoonekana Shu hayuko na huyu mwanaume.
Hmm?
Inavyoonekana kwa sababu naambiwa ni aliyekuwa mume.
Basi mambo yameishia hapo. Mambo ya nini?
Ndio hivyo sasa ndugu yangu. Kwa hizo ni chatting. I say.
Alafu hiyo ndoa yao alisimama nani? MC alikuwa nani?
No.
Hmm? B B B.
MC Ali. Bibi.
Mm.
Kumbe.
MC alikuwa BB. Sasa Watu wanashtuka, mbona kila shughuli anaosimama me
Bibi umenivuruga.
B
Gari.
B. Ah, we nini bwana?
Nimeshaisoma hiyo kodi sawa.
Hey.
Ah, si yule anavaa kama wewe.
Yeye anavaga miwani hivi.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba
Wanasema mbona kila shughuli ambayo yeye anasimama inakuwa
kwa hiyo MC mzuri bora yule nani? Kwa hiyo ni mzuri pia.
haitoboi.
Kwa hiyo bora shughuli isimamiwe na MC yupi? Yule mwigizaji.
Yupi yule nani?
So na kwenye ndoa ya kina baba nani nili inayumba lakini bado ipo stable.
Ya nani ya
Sije kasema bye bye bye.
yule nani zake zinadumu.
Ah.
Watu wanavyosema. Za kwake yeye zinadumu, ila
Za gari.
za gari zote ukipiga hesabu watu wakaambia mbona zinaendelea kuvunjika.
Mfano ipi? Mfano nyingine ipi?
Nyingine. Mimi mke wangu akinini.
Ah, ni yeye. Nyingine.
Zipo nyingine watu wanaziongelea huko.
Nina mashaka hata na ndoa ya Diodio, sikutaisimamia.
Hiyo Diodio lazima asimame. Diodio lazima.
Lazima na ndio itavurugika.
Na pia unajua ikasimamia pia harusi ya nani?
Yeah.
Ya Jux.
Ah.
Kasimamia harusi ya Jux na Priscilla.
Ndio.
Sasa watu washaanza kuongea. Watu kabia acheni mtulie na cheni kumharibia mtu ugali wake bwana.
Tulieni.
Lakini ndoa hiyo alisimama yeye. Ndoa ya yule jamaa yule mgombea kule alisimama yeye.
Ah. Basi sasa inabidi tumwekee alama ya kuuliza.
Na zipo nyingi.
Na unaambiwa ndo akisimamia shughuli zake ni za gharama.
Yeah.
Mimi kuna anti yangu bwana kule kule nyumbani kule alitaka asema nitamleta gari aje we.
We. We, we.
Kaambiwa huna milioni 5 fresh.
We.
Milioni 5 si ndo unalipia ukumbi kabisa hapo kwenye shughuli.
Sasa hiyo mwaka gani uongelee?
Sasa hiyo ilikuwa ni mwaka 2021.
Sasa hivi ndo mgusi. Gharama yake nyumba mbili Mbezi.
Hapo naomba milioni 5 yenyewe hiyo ni kwa ajili tu ya shughuli, lakini akija umtafutie hotel 5 star, umlipie tiketi, yani go and return.
Naona balaa hilo. Sasa tangu katikati hapa sikafanya fanya na ngozi ngozi nyeupe.
Ndio.
Sasa ngozi nyeupe kufanya nazo zinatengeneza CV kubwa.
Ah.
Sasa hivi naambiwa gharama yake ni nyumba mbili Mbezi.
We, milioni 10. Milioni 10.
Mbezi unapata nyumba milioni 10. Hiyo Mbezi kivule.
We usiniambie 20. Ah, sina mdomo mchafu mimi.
Acha.
Na bado na ndoa zinavunjika.
Naona mpaka sasa hivi unaambiwa gari maisha okay okay. Ofisi iko pale wapi pale? Imesimama.
Shaiona.
Ana ofisi imesimama.
Yeah, sure.
Kwa ufike pale, ukifika tu ofisini kama daktari kumuona lazima uweke hela. Kama specialist, yani kuonana naye tu hela. Hapo hujamwambia shughuli yako unaifanyaje.
We. Oh.
Sina mpaka vijana wake wale ambao dishu dishu wanacheza dishu, wale wanaingia nao wale unawalipa wewe unajua.
Ehe. Hatari. Ah? Ah. Mbona noma sana.
Hebu ngoja tuache vitu vingine kwa tuongelee kuhusu wewe Shabueti. Maana unaongea vitu vingine hapa watu wakuona wewe ni mtu wa ajabu. Bwana vipi mbona unafungua kodi za watu? Ila ni balaa zito.
Mimi nilitamani pia kuelewa hiki kitu. Upande wa Shuka ichukuliaje ama kwa mume wa Esha Buheti pia ameichukuliaje. Just imagine vitu vinavuja hadharani. Kingine cha kujiuliza, nani kavujisha? Aidha aliyefatwa ama mfataji. Kwa sababu pia nikiangalia hizi chatting, Esha alikuwa anakwepa sana kujiachia.
Alikuwa anaogopa.
Ni sawa na ile mimi na wewe tumekaa tunamsema Jungo. Sababu mimi sintamrudishia Jungo maneno, mimi nakuwa sichangii kumpondea. Tutasema jamani, yani huyu naye ehe, ndio ikawa hivyo. Kweli ila hapo Huyo mtu wa hivyo ogopa sana, kwa sababu ni mtu ambaye baadaye atayarudisha ili asionekane mbaya, kwamba ikitokea wewe adabu umejua kwamba nimeenda kushtaki, utasema mbona Sami na ulisema hiki. Kwa hiyo unakuta anakuwa anasema vitu ambavyo vina mfavor yeye kutokumnini kumpondea yule.
Sawa.
Kwa hiyo inavyoonyesha chatting hizi za Esha alivyokuwa anajibu, huenda anatamani sana kupata nafasi kwa shemeji, lakini kwenye chatting anaepuka ile kuonekana kwamba na yeye anataka kukubali kile kitu. Kwa hiyo alikuwa anakwepa. Ndio kitu najiulizaga sana wallahi. Ila naomba nilale kwa sasa, maana yake mara shemi naogopa, natetemeka, tubadilishe topic. Lakini watu kama hao akiwa wanaongea live faster sana.
Kwa hiyo kwamba Esma yeye ndio I mean Esha Buheti ndio kazi.
Esha Buheti sina uhakika, lakini najiuliza kati ya hao wawili. Unajua chatting ni ya watu wawili tu, kunaga zaidi ya watu watatu kwenye chatting.
Ndio ni wawili.
Labda itokee mmeingia kwenye grupu huko ndio mchati, lakini kama chat hivi private ni wawili kati yao. Sidhani kama mimi, kama wewe adabu ndio unani approach mimi sana, unaweza ukavujisha.
Yeah, ukazifujisha.
Kwa nini uvujishe? Lakini mimi hapa ambaye unaniongoza ni faster sana kuvujisha.
Basi hapo kuna mmoja kaamua kumharibia mwenzie.
Kaamua kumharibia mwenzie. Na sidhani kama ni sahihi. Kama mtu amekuapproach kabisa unajua haiwezekani kuwa naye, na ni mtu ambaye huenda ana mahusiano na rafiki yako ama na mume wako, sio lazima kumsalilisha. Sio lazima.
Unaweza ukaamua tu.
Ni utoto. Mjibu tu majibu unaona yanafaa kujibu, afu futa chatting zake, achana naye. Hii michezo ya kuzalisha zalishana hii hata TCRA wanaipinga jamani.
Ah, lakini pia na wewe uangalie, kwa sababu wewe kama wewe ni wewe na mtu wako ameshakuoa, ameoana, chatting za nini usiku wa manane? Basi zuga ndio anaenda kula, nenda ukale, uongee naye aishi.
Na
Mambo ya chatting haya nini? Chatting aache ChatGPT huko.
ya nini haya?
Chat nayo riziki, lakini masuala ya kuchati na mtu wa watu, tena mtu kaolewa au kaoa, unachati naye message nyingi za nini?
Na wewe mwenyewe kama mtu kama hulitaki jambo, kwa nini mtu, unajua iko hivi? Mfano mtu amekuapproach, ukamjibu SMS zaidi ya 2, tayari umeshampa access ya kuendelea kukutafuta. Ndivyo ilivyo. Mmeanza kuchati tokea saa 9, na wewe unajibu kitu gani pale? Kama sio na wewe unataka tu upime uone anakuelekea ndiko unakokutaka.
Nakwambie sawa.
Ehe. Mimi sikuhitaji mimi approach wewe ni mume wa rafiki yangu ama ni tunafahamiana. Muda huo huo mambo poa. Mimi nimefanya hivi na hivi, samahani, mimi ni mke wa mtu, naheshimu ndoa yangu, tuwekeane mipaka. Sijui nini nini, nimemaliza. Na sikujibu tena. Sipokei simu yako ama sijibu SMS yako. Ikipokea simu, hello. Sasa sijui na nini? Kuna jambo tofauti na uliloniambia. Hivyo easy, unakuwa na misimamo. Wewe mtu kama utatisha kuanzia saa 9 na hapa tumeanza labda kuna zingine za siku za nyuma. Saa 9 na robo, saa dakika 18 na dakika 20, saa 4, saa 5. Naomba sasa nipumzike nilale. It means kwamba tutaendelea nini kesho. Kwa huu mchezo ninavyoona huu mchezo unavyoenda.
Kwa sababu yeye alikuwa anaweza kumwambia bwana acha, mimi sitaki.
Yes.
Ishia hapo hapo.
Ndio.
Usinicheki tena, nitamwambia mkeo.
Ndio.
Au nitamwambia mume wangu kuhusu issue ambayo anacheki.
Kwa hiyo inamaanisha hapa kwamba alichoka eti ngoja kwanza nifanye kulala, maana hata mume wangu ananishangaa leo sina nini. Kwa hiyo it means kwamba niache nilale, kesho tutafanya nini? Tutaendelea.
Sawa sawa.
Kuna wakati pia na nyewe wake mkishastilika. Unajua mwanamke ukishastilika, unajua ndoa ni sehemu pa kujistiri mwanamke, sawa? Ukishastilika kuna mwanaume kama mwanaume ambaye anakupenda na hakufanyii ujinga, just na wewe tulia, relax. Kuwa na misimamo yako.
Tulia.
Kwanza tamaa za nini? Kama pesa unazo mwenyewe za unajua biashara zina pesa sana kuliko hata mtu aliyeajiriwa.
Mno. Mno.
Mume naye mchezaji ana hela ya maana. Unahangaika na nini ndugu yangu?
Tulia, muendeshe maisha.
Au kwa sababu tu jina naitwa uncle. Alafu uncle mwenyewe, alafu hata nikimwangalia uncle mwenyewe hapa kiukweli, amfikie hata robo mchezaji.
Na wewe bwana ni mapenzi binafsi tu. Na wewe mchezaji. Mapenzi binafsi hayo tushaona.
Kaka mimi sinasema tu.
Wewe unapenda Aishi Manula.
Mimi yule mume wa Esha Buheti, sio kwamba eti sijui jinsi ninavyompenda Aishi Manula, sivyo ninavyompenda yule.
Sababu yule sija kufuatilia performance yake. Mimi nasemaga tu kwamba ana muonekano fulani hivi wa kiuchezaji ndio naoupenda. Lakini Aishi Manula kimuonekano, performance yake uwanjani.
Sawa sawa, anakuvutia.
Performance uwanjani.
Anavyoruka, anavyolisi mipira nini.
Anavodaka mishale.
Okay.
Alipitia changamoto mimi nikazifili changamoto zake, nilikuwa nazifili yani.
Bwana, hii hapa ni Gossip Table. Nafasi kuandika maoni yako hapo na kukomentisha, ukiandika maoni, ukisubscribe, ukilike, una share hiyo video na kukomentisha zaidi na zaidi.
Yep. Yeah.
Notification button hiyo ukibonyeza hapo unakuwa ndio mwanafamilia kabisa. Thanks unaiongeza kivyo, na sisi tunaendelea kupatia zile gossip ambazo unakuwa una feel kwamba bwana, nafsi yangu inahitaji mimi kuoshwa na umbea fulani. Yuko mbea mkuu hapa Sami.
Mimi sikufikii wewe. Eh? Eti ndugu yangu.
Umbea umbea.
Ali.
Na umbea umbea. Bwana, sina sign out bwana.
Hilo ndio mwalimu wangu.
Kwa nini?
Waombea.
Hapana.
Tumemaliza.
Bye bye.